Hey, yo, busy.
HGS on the beat.
Shamo business, business. Yeah.
Mama Samia, Mama Samia ngara ngara, 2025 mitano tena. Mama Samia ngara ngara, kura yangu kwa Samia. Mama Samia ngara ngara, 2025.
Tunawapongeza Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Hussein Mwinyi kwa kuaminiwa na wajumbe wa mkutano mkuu CCM Taifa.
Hewani nazungumzia nambari 1
Na sisi kama jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Mafia hatuna budi kuunga mkono jitihada za mkutano ule. That's why leo tuko hapa ili kuweza kuungana na Watanzania wote na wana CCM wote kwa ujumla kwa kuweza kuhakikisha kwamba tunaenda kuwatetea kwa hali yoyote na kuwapigania kwa hali yoyote viongozi wale kwa kazi kubwa walioifanya, lakini pia kwa kuaminiwa tena na mkutano mkuu. Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Mama Samia, Mama Samia ngara ngara, 2025 mitano tena. Mama Samia ngara ngara, kura yangu kwa Samia. Mama Samia ngara ngara, 2025 mitano tena. Mama Samia ngara ngara.
Pongezi kwako wewe Mama Samia, rais wetu wa Tanzania, kuwa nawe sisi twajivunia. Ah, mama, pongezi kwako wewe Mama Samia, rais wetu wa Tanzania.
Nawapongeza sana jumuiya ya vijana wilaya ya Mafia. Nawapongeza na Chama cha Mapinduzi nikiwa mwenyekiti wake wa wilaya hii, tunawapongeza sana. Tunawapongeza kwa kubuni jambo hili ambalo kwetu kwa mazingira ya sasa ilikuwa ni jambo la lazima kufanyika katika wilaya yetu ya Mafia. Jambo hili ambalo mmelitengeneza na leo limefanyika la kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia kumpongeza Dr. Hussein Mwinyi kwa kuchaguliwa na mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi kwa kugombea katika nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, lakini kwa urais wa Zanzibar kwa Dr. Hussein Mwinyi.
Mistari nayo chana naipeperusha hewani, nazungumzia chama kilicho madarakani, na maana CCM ndo chama nambari 1 chenye mambo kem kem, kiboko ya wapinzani. Chama cha Mapinduzi, chama cha Watanzania, kina viongozi wa juzi, mfano Mama Samia. Ni mama mwenye bora kuiongoza Tanzania, tena ametia fora, sote tunajivunia. Bila kuficha na kueleza mapema, nami nakupa picha ya mama kuongoza tena 2025 kwa mama mitano tena. Ni mama mchapa kazi, hakuna asotambua. Ukileta makuzi yeye anakufumua, utajikuta umetupwa kufumba na kufumbua. Jamani, Mama Samia uongozi anojua.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya, Mheshimiwa Mwenyekiti wa UVCCM wilaya, wageni wetu ambao mmetoka makao makuu, karibuni sana Mafia. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi wilaya, wajumbe wa Secretariat pamoja na wajumbe wa kamati ya siasa, nitambue uwepo wa magavana wetu wa tarafa zetu zote mbili na mwakilishi wa mkuu wa wilaya. Ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini hususan vijana wa jumuiya yetu ya vijana wilaya ya Mafia, mabibi na mabwana, kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala sisi.
Ndugu zangu, awali yote napenda kuchukua fursa hii adhimu na adimu kwanza kabisa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetupa kibali cha kukutana siku ya leo mahala hapa wakati kama huu. Shukrani ya pili ni ya kwenu. Leo ni siku ya Jumapili, ni siku ya mapumziko. Kila mtu angekuwa kwenye shughuli zake, lakini mmevunja shughuli hizo na mmediriki kukusanyika katika eneo hili mahala hapa siku ya leo. Kipekee kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tuwashukuru sana vijana, tuwashukuru sana washiriki wote Kwenye tukio letu hili muhimu, jipigieni makofi tafadhali. Ndugu zangu, mengi yashazungumzwa hapa. Muktadha wa kukusanyika kwetu hivi leo, na mimi nichukue fursa hii kibinafsi kabisa kupongeza sana jumuiya ya vijana hapa Mafia kwa kulibuni na kuliona hili kuwa ni jambo muhimu na tukio muhimu kulifanya katika kipindi hiki. Kwa hiyo na mimi nichukue fursa hii kuwapongeza sana sana sana. Sasa tulikuwa na mwenyekiti wetu wa halmashauri, diwani wetu, sijui kama yuko wapi hapa. Alishaomba ruhusa ya kutoka. Nilikuwa nataka nimpishe na yeye azungumze kidogo kabla mimi sijaendelea. Ndugu zangu, kipekee ni kweli mazungumzo ya mheshimiwa mwenyekiti aliyozungumza siku ya tarehe 18, 19 na 20, mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, tulikutana pale Dodoma, tulikuwa na ajenda nyingi. Na ajenda kubwa ilikuwa ni kusoma utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka 4 iliyopita. Lakini wakati tunaletewa taarifa ya usomaji ule wa ilani, ndani ya ukumbi kulizuka hoja. Hoja ambayo vile vile ililetwa kwenye mkutano ule na vijana. Kwa sababu walisimama vijana, akiwemo mbunge wa viti maalum kupitia vijana Mheshimiwa Ng'wasi Kamani, ndio ambayo alileta hoja mezani kwamba kwa utekelezaji huu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, tuombe basi leo mkutano mkuu huu umthibitishe Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa ndo mgombea pekee atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu katika ngazi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hoja ile ilipokelewa na wajumbe wote, na baadaye palipigwa kura na wajumbe wote 924 waliridhia kwa kauli moja kwa kupiga kura ya ndio kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ndio awe mgombea pekee atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumpigie makofi Dr. Samia tafadhali. Lakini mkutano huo vile vile ulimthibitisha Dr. Hussein Mwinyi kuwa ndo mgombea pekee wa urais kwa upande wa Tanzania Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Tumpigie makofi Dr. Mwinyi tafadhali. Lakini mkutano huo vile vile ulimthibitisha Dr. Emmanuel Nchimbi. Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa ndio mgombea mwenza wa urais kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumpige makofi Dr. Nchimbi tafadhali. Kwa hiyo jumuiya hii kwa kuona hatua hizi zilizochukuliwa na mkutano mkuu, tukasema hapana, kuna wajibu wa kutenga siku maalum kwa ajili ya tukio maalum kama hili ambalo sisi sote tunaliunga mkono na kuwapongeza kwa maamuzi haya mazuri, maamuzi haya ya kumpongeza rais wetu, lakini maamuzi haya ya kumuunga mkono. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais, tumpigie makofi jumuiya yetu tafadhali. Wazee wangu, ndugu zangu, tupo katika kipindi cha mwaka wa uchaguzi, na sisi hapa Mafia, mimi mwaka jana nilisoma ilani, nilisoma utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka 4. Tulikutana mwezi wa Februari kama huu mwaka jana, kuna tarehe 25 26 hivi. Tulielezea mambo mengi makubwa yaliyofanywa katika jimbo letu kupitia mkono wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na safari hii tena mwezi huu wa pili napita katika kila kata kusoma utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zanguni, wale waliokuwepo 2020 mliona hali halisi ya jimbo letu, mliona hali halisi ya wilaya yetu. Leo tupo 2025, mmeona, mmeshuhudia kazi kubwa ambayo imefanyika ndani ya kipindi cha miaka 5. Na nakumbuka, na nyinyi wenyewe mnajua, mwaka 2020 barabara yetu hii hapa mbele yetu haikuwa hivi. Ni barabara tu hapa, mfano ambao uko mbele yetu. Mwaka 2020 tulikuwa hatuna lami hapa. Lakini ndani ya miaka 5 hii tayari kutoka pale airport ambako kulikuwa ni vumbi tu, kupita hapa kwenda huku kaskazini ilikuwa ni vumbi moja kwa moja. Ndani ya kipindi cha miaka 5 Mama Samia kupitia mkono wangu mimi yamefanyika haya yote. Ndugu zangu, hatuna budi kuhakikisha kwamba tunakwenda kujitokeza huo mwezi wa 10 itakapofika siku ya uchaguzi, Kwenda kumuunga mkono Dr. Samia kwa kazi kubwa ambayo aliyofanya Mafia. Hatuna cha kumlipa mama, hatuna cha kumlipa Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa iliyofanyika katika wilaya ya Mafia. Zaidi ya bilioni 50 katika kipindi hiki cha miaka 5 zimefika hapa Mafia. Miradi mingi imetendeka au imefanyika hapa Mafia. Barabara zimejengwa, shule zimejengwa, zahanati zimejengwa, vituo vya afya vimejengwa. Katika kila eneo limeguswa kwa namna moja au nyingine. Hakuna sekta hata moja, iwe ya huduma, iwe ya miundombinu, ambayo iliachwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Hatuna malipo pekee ya kumlipa zaidi ya kujitokeza huo mwezi wa 10 kwa ajili ya kumpigia kura nyingi sana. Ndugu zangu, makofi mengi tafadhali. Kwa hiyo leo tumekusanyika hapa kuanza kuleta hamasa, kufikisha ujumbe kwenu kwamba tukitoka hapa kila mmoja akawe wakala wa Dr. Samia, akawe wakala wa Chama cha Mapinduzi. Kila mmoja akitoka hapa akawe mpambe wa Dr. Samia, akawe wakala na mpambe wa kuhakikisha kwamba tunazifikisha taarifa hizi kwa Watanzania wengi, ili yale malipo tutakayokwenda kuyafanya mwezi wa 10 yawe makubwa, na yeye mwenyewe aone shukurani ya watu wa Mafia kutokana na yale mema aliyotufanyia. Basi na sisi hatuna wajibu wa kumlipa mema hayo hayo. CCM oye! Kwa hiyo mimi sitaki kuongeza mengi, mwenyekiti wangu kazungumza hapa, mwenyekiti amezungumza, lakini na kwenye risala kuna mambo mengi yamezungumzwa. Kipekee mimi niwashukuru, lakini tunafahamu kwamba tuko mwaka wa uchaguzi na visukunuku na vishakunaku wameshaanza kuzunguka huko na kuwarubuni rubuni nyinyi kwamba sasa niwe mimi, niwe mimi, niwe mimi. Hatuwakatazi kuja, hatumkatazi kuja mtu yoyote, lakini mkitoka hapa hao wanaokuja nendeni na maswali mawili tu ya kuwauliza. Maswali mangapi? Mawili tu ya kuuliza. Swali la kwanza muulize, bwana, nasikia na wewe umekuja kunipa taarifa unakuja kuja hapa kwenye ubunge, udiwani, sijui na kitu gani. Muulize, hiki kipindi cha miaka 5 yote wewe ulikuwa wapi? Si hatujamuona 21, sio? Hatujamuona 22, hatujamuona 23, hatujamuona 24 kushiriki kwenye jambo lolote lile, liwe la maendeleo, liwe la huduma. Kwa hiyo hii miaka 5 yote, baba yangu, kaka yangu, dada yangu, ulikuwa wapi? Swali la kwanza hilo, sio? Swali la pili la kumuuliza, hivi katika hiki kipindi cha miaka 5 ambapo mbunge wetu anafanya kazi hapa, wewe umeona kuna mapungufu gani ambayo wewe unadhani utakuja kuyarekebisha? Nimeeleweka vizuri eh? Tuulize tu hayo maswali mawili. Majibu ya maswali hayo nadhani yeye mwenyewe akishayapata au akishakupa, wewe utaanza kufanya tathmini, anaweza kutusaidia au hawezi kutusaidia. CCM oye! Kwa hiyo wazee wangu, ndugu zangu, mimi niwashukuru jumuiya vile vile kwa kunialika kuwa mgeni rasmi, na mmeeleza hapa mambo mengi. Mmesema hamna mradi, angalau mnafikiria kuwa na mradi wa matarumbeta na nini. Mradi huu mheshimiwa mwenyekiti haujaanza leo. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo tutakaa baadaye kupeana kidogo utaratibu wa namna bora ya kufanya. Lakini jambo hilo mimi naliunga mkono kwa 100%. Lakini eneo la pili mmesema kuhusu zile sare zile, mna watu karibu 250 plus, nalo vile vile tumelichukua. Hatutafanya kwa jumuiya moja, ni vema tufanye kwa jumuiya zote. Kwa hiyo hili tumelichukua, tutaangalia namna bora ya kufanya, namna gani jumuiya zote zile kamati zetu za utekelezaji za matawi, kata pamoja na ile ya wilaya, namna gani tunaweza tukapata sare kulingana na kauli mbiu zenu nyinyi wenyewe mtakazochagua.